Mama Samia oye! Kembaki oye! Diwani oye!
Ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya kiongozwa na Mheshimiwa Godi Gotora,
Labda niweze tu kusema kwa uchache maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya kata Bomani kuanzia mimi nilipokuwa diwani. Kwanza, ndani ya miaka miwili mitatu hii, mimi kama diwani kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, na pongezi nyingi sana kwa Mama Samia, tumeweza kujenga vyumba zaidi ya 9 vya madarasa. Mama Samia alitupatia fedha kwenye mradi wa COVID, tukapata vyumba viwili. Wananchi pamoja na mimi mheshimiwa diwani pamoja na mbunge tukaweza kuchangia kupata vyumba viwili vya madarasa ambavyo japo bado havijamalizika. Nguvu za wananchi waliweza kutoa na kuchanga baadhi ya vifaa na fedha, tukajenga vyumba viwili vya madarasa ambavyo mpaka dakika hii tunavyoongea, mheshimiwa mwenyekiti pamoja na kamati ya utekelezaji vimeshaezekwa, japo bado tunasubiri kupata fedha kutoka kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya umaliziaji. Kwa hiyo hivi ninavyoongea mpaka dakika hii, mheshimiwa mwenyekiti, tuna vyumba 9 vya madarasa ambavyo vyumba vitano tumepewa ni mwaka jana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea wanafunzi wanasoma, wako ndani. Hizi ni juhudi ambazo tumeweza
kupambana kuzipata. Pia mheshimiwa mwenyekiti,
ndani ya shule ya sekondari Bomani hiyo hiyo tulipokea milioni 31 kwa ajili ya ujenzi wa kisima kirefu na zaidi ya tenki lenye zaidi ya 100,000 pale. Mpaka sasa hivi tunapoongea shule ya msingi, shule ya sekondari Bomani ina maji safi na salama na ambayo pia inahudumia na wananchi wanaozunguka
eneo hilo. Kingine, mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na kamati ya utekelezaji
tulipata maabara. Nimeingia mimi, tulikuwa na maabara moja ilikuwa lakini bado haijamalizika. Kwa juhudi zetu na Mheshimiwa Kembaki tulipata maabara moja nzima ambayo imeshajengwa na imeshakamilika na sasa inatumika. Nikumbushe tu, naongelea shule moja kwa sababu Bomani tuna shule moja ya sekondari. Bomani tuna shule moja ya msingi. Japo shule nyingine ya sekondari inahudumiwa na serikali kuu,
Tarime sekondari
tulipata zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya urekebishaji. Sasa hivi ukienda pale Tarime sekondari sasa hivi, ukifika kwa sasa hivi Tarime sekondari majengo ni mapya. Fedha nyingi sana imetumika kukarabati. Na tukumbuke ile shule ni shule ya kipindi kirefu sana. Imeweza kuhudumia viongozi wengi ndani ya serikali ambao sasa hivi wapo wengi tunawafahamu na wengine wako nje
ya wilaya yetu.
Ndani ya shule sekondari Bomani pia nirudipo, tulipata fedha
kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo.
Tulijenga matundu ya vyoo 11. Mpaka sasa hivi tunavyoongea matundu ya vyoo
yanatumika. Kwa nini nimesema matundu ya vyoo?
Imeingia kulikuwa na matundu ya vyoo 6. Ila sasa kuna matundu ya vyoo zaidi ya 15 na yanatumika.
Hiyo ni baadhi tu ya ambayo nilikuwa naongelea shule ya msingi. Shule ya msingi ya
Buhemba tumeweka msingi. Tumeweka msingi wa vyumba viwili vya madarasa, wananchi walichangia, japo kumekuwa na ugumu sana wa wananchi kutoa fedha zao. Tumepanga kuitisha harambee ambayo ndani ya mwezi wa 5 kutakuwa na harambee ya kumaliziaji vile vyumba viwili vya madarasa
na ofisi moja ya utawala.
Kwenye sekta ya hiyo nilikuwa naongea sekta ya elimu. Kwenye sekta ya afya wanasema kwamba anayetangulia ndiye anayepata za kuolea, si ndio? Sijui kama kwa Kikuli anasema anayetangulia ndio anayepata fedha ama ng'ombe za kuolea.
Nature ya eneo la Bomani, geographical eneo la Bomani, sisi tupo katikati ya mji, katikati ya wilaya. Kwa hiyo miradi mingi inayokuja kiwilaya 100% inatumika kwenye eneo la Bomani. Tuna ujenzi wa soko jipya bilioni 9.5 zinajengeka pale. Hii inagusa wilaya, lakini tukumbuke ipo ndani ya kata ya Bomani. Mimi kama diwani napaswa kufahamu fedha yote inayoingia kwenye ujenzi, kwenye miundombinu ya barabara, afya ndani ya kata ya Bomani. Kwa hiyo jengo liko pale mpaka juzi tumetembelea ilikuwa zaidi ya 65%. Kwa hiyo tunaomba Mungu ndani ya mwaka huu jengo lile likaanza kutumika, likaondoa adha ya wananchi wetu kupata maeneo ya biashara. Tulipokea milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa nje OPD, I mean EMD milioni 300, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeshatumika pale. Na juzi kamati ya siasa na wewe kwa mjumbe ulihudhuria ofisi iliomba milioni 52, 53 kama sikosei kwa ajili ya umaliziaji, ambapo tunasubiri vikao viidhinishe. Jengo lile litaanza kutumika na litaondoa changamoto ambazo ilikuwa inazikabili kama wilaya na halmashauri yetu kwa ujumla. Pia mwenyekiti, kwenye miundombinu ya barabara, wakati nimeingia barabara nyingi zilikuwa ni changamoto. Kwa nini changamoto? Barabara inatengenezwa leo, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mvua zishanyesha, barabara hazipitiki. Kakaa nikafikiria nini mwarobaini wa kila siku barabara inalimwa inaharibika, inalimwa inaharibika. Nimshukuru diwani aliyopita alisimamia sana barabara. Nikafikiria zaidi ya hapo, mitaro. Tukiweka mitaro, barabara ukilima leo itadumu sana. Tukashauriana watu wa TARURA, tukaweka mitaro. Tumelima barabara, tukaweka mitaro. Mitaro inazuia mmonyoko wa ardhi kwenye sehemu zenye chemichemi na sehemu ambazo maji ya mvua zikisha sana barabara zinatuama, si ndio? Kwa hiyo tunavyoongea hivi sasa zaidi ya mitaa mitatu mpaka minne tumeweka mitaro na barabara zinapitika. Zaidi ya milioni 50 zimetumika kwa ajili ya kurekebisha mitaro. Kuna barabara ya Queen, kuna mtaro. Barabara ya Mafarasini hapo ndio ambayo ilikuwa barabara korofi sana, kuna mitaro. Barabara ya Chimale mbele ya namba 3 kuna mitaro. Barabara ya inatoka kwa Nyamseti kwenda kwa DC kuna mitaro. Hii tulifikiria nje ya boksi, na mpaka tunapoongea dakika hizi ya barabara ni salama na zinapitika, na hata mvua inyeshe kesho mwezi mzima barabara zinapitika. Kwa hiyo kwenye miundombinu ya barabara tumeweza kufikia hapo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelima barabara nyingi sana. Tumezibua barabara ambazo hazipitiki na bado mpango unaendelea kuzibua barabara. Tunavyoongea sasa hivi mkandarasi amesimama kwa sababu ya mvua, lakini muda wowote atarudi tena kazini mvua zikata. Kwa barabara pia Bomani zinapitika. Lengo kama diwani nataka kufikia miaka yangu mitano ambapo mpaka sasa na miaka miwili imebaki ya kazi. Tunataka Bomani ipitike. Bomani ipitike kupitia kata zote tatu ambazo wanatuzunguka. Bomani ndio kitovu cha biashara wilaya yetu ya Tarime. Bomani ndio kitovu cha biashara halmashauri yetu ya mji. Kwa hiyo nikiwa naachia kijiti, japo sipangi kuachia,
Unaachia unamwachia.
japo sipangi kuachia, nataka maono yangu Bomani ipitike kila kona.
Zipo changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya yalikuwa ni baadhi ya mafanikio,
Japo sijayataja yote. Kuna jengo la utawala la halmashauri ya mji liko ndani ya kata ya Bomani,
Zaidi ya bilioni 300 zimewekwa zaidi ya bilioni 3 zimewekwa pale. Mkandarasi anaendelea sasa hivi na kazi na nadhani wameshahamia. Kwa taarifa tunayopewa kwamba wameshahamia, sikuwepo kama siku mbili tatu hizi. Wameshahamia, kwa hiyo tayari lile jengo latumika. Ni bilioni 3 zimejengwa kwenye kata ya Bomani. Pamoja na faida hizo na mafanikio hayo, tuna changamoto chache ambazo tumeshaziwekea mpango kama kamati ya siasa na taarifa hiyo ambayo nadhani inaelezea kuhusu madarasa mawili Bwemba Mazoezi, si ndio? Bwemba Mazoezi kuna madarasa mawili ambayo wananchi wamechanga, tumeweza kuweka msingi madarasa mawili na jengo la utawala, amini ofisi. Tumepanga kuandaa harambee kwa ajili ya umaliziaji na naamini ndani ya mwezi wa 3 tutakuwa tumeshamaliza hilo. Lakini pia shule yetu ya Bwemba Mazoezi hiyo ina vyumba vichache. Kuna wanafunzi zaidi ya 1600. Kuna wanafunzi zaidi ya 1600. Kuna uhitaji wa madarasa 35. Madarasa yaliyopo mpaka sasa ni madarasa 12. Kwenye madarasa 12 hayo, madarasa mawili yanatumika kama kitengo cha watu maalum. Kwa hiyo kwanza tukianza na ujenzi wa madarasa mawili hayo itapunguza ukali. Lakini pia mpaka sasa tunavyoongea tumeshapata ujenzi wa kujenga shule mpya ambayo mpaka jina tumeshaipa, itaitwa Bomani Shule ya Msingi au Bomani Primary School, si ndio? Eneo tayari lipo. Tunavyoongea sasa nafuatilia mchoro pamoja na nafuatilia ramani pamoja na mchoro kutoka kwa engineer. Akitupatia tutaona kama wananchi wa kata ya Bomani tunaanzia wapi. Japo nayo pia tutaitia harambee. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mafanikio ambayo nimeyapata mimi kama diwani kama kata ya Bomani toka mwaka 2020 mpaka sasa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii fedha nayoongea sio fedha yangu, sio fedha ya mbunge, ni fedha ya wananchi ambayo Mama Samia ameidhinisha mpaka kufikia hapo. Ni fedha ambayo mbunge anapambana leo, kesho na kesho kutwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo, mitaro hiyo, jengo la afya, jengo la utawala, halmashauri ya mji, soko, na mimi pia diwani tunashirikiana. Kwa kweli ni mafanikio. Ni mafanikio ambayo ndani ya miaka 5 mama akafanya mambo ya ajabu sana. Kutoa fedha zote hizo ni mambo ambayo yalikuwa yanafikirika, lakini sasa yanawezekana. Naomba kuwasilisha.